Haya, tawanza.
We bro Joseph.
Tawanza. Emura.
Ah, ai kamera mareka.
Igatagamba.
Kereta kama.
Salimia wazungu.
Hi people. How white boy.
I'm fine, thank you, man. Sisi ni Wajakoya man, tunakula mabiga mashisha maniga man, lakini najidai kwamba wewe
Tabu takenga tanga neyo. Alafu buli chose bwiri swali haramanye kukuchibu. Pano tamubuli swali lonse mbekera uchi.
mbeke mwene honko hema tawanza.
Si lazima umuulize swali ndo akujibu. Ndio sasa alete maneno.
No. Kwa siku natembea na wanawake wangapi?
Ah, hiyo hapana.
Si ndio hiyo?
Muulize
Tunaanza. Vibe inanga iti sijui ni.
hivi.
Okay, ndio hiyo.
Bro Kiingereza.
Muulize.
Joseph,
Ema.
Ask her in English.
unaweza oa mke wa mtu?
Eh?
Mke wa mtu.
Eh,
Mke wa mtu nitajiletea shida.
shida gani?
Shida, maana kiatu cha mwenzio kisipokutosha kinakughariha.
Ah, ongea vizuri.
Eh,
Kiatu cha mwenzio
kikikupungua kinakughariha.
inaonekana una akili. Tawanza kwa content yote kwanza.
Church mwenzi uze kibamba.
Ano ni era hilo.
Kama na wewe.
Joseph, hebu niulize swali mimi.
Yeah. Aha.
Niulize swali.
Elias, katika hii dunia ni kipi cha kwanza kilitokea hii dunia?
Kipi cha kwanza? Pia sasa hata mfano wa vitu viwili vitatu ndo nichague moja.
Naomba unifafanulie katika maagano ya Biblia iliyo agano. Agano la kwanza linasemaje?
Mimi Biblia sijui.
Hmm?
Mimi mambo na Biblia sijui.
Na nauliza swali la pili. Katika lile tunda ambalo Adamu na Eva walienda wakalikuta porini, ni tunda gani ambalo waliweza kulikula?
Kwani tunda lilikuwa porini?
Si yale matunda walisema eti Mungu aliwakataza msile tunda la katikati, na hawa Adamu na Eva wakala tunda la katikati. Ni kipi, ni tunda gani walikula?
Kwani tunda gani VALUBOY?
Tembro ne kibombo.
Haya, hebu Elias, naomba unijibu hilo swali tafadhali.
Swali hilo, hebu tuulize VALUBOY, VALUBOY ni tunda gani?
VALUBOY, wewe ni tunda gani baba?
Walikula tunda la kati.
Tunda linaitwa
Na hilo lilikuwa ni umbile gani?
Yaani wangu
Ni tunda
Na
unapenda mtu kumbe unapenda makamasi.
aliambiwa asikule tunda la kati.
Ni tunda gani lilikuwa?
Kula yote lakini ya katikati usikule.
Kando hapo
Adam akadanganywa na Eve.
Kikula utazaa.
na hivyo.
Asa kakula kazaa.
Kwa hiyo Adamu na Eva ndio walituletea hii shida yote.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo lile tunda la katikati walilokula kumbe ilikuwa ni kuma.
Eh.
Maana ukiona ndani ya redi na uredi kama vile ilivyoaganiwa.
Hii ni storybook from Bible, guys.
Sasa from Bible in from Africa nzima.
Watu wana Afrika ilikuwa kwa Bible.
Osemba ngamegale kibombo ne mboro ma sema inyimiki.
Eh?
Eh.
Ike kibombo ne mboro.
Eh.
Ehe.
Ngo mulisho no mukangana jaga na koto bosi mtoto.
Watu walioshindikana hawajui kuchambua Biblia. Niko na wao hapa.
Jose, Jose, rudisha tena, hebu leta swali lingine.
Naomba na wewe tufafanulie zaidi utupe maageni ambayo ulio nayo kwa taarifa ya leo. Tupe twende kwenye habari sasa.
Habari ya leo inasemekana
Ni ndio.
katika mji wa Jerusalem, nani alikuwa king?
Mhm. Nani?
Alikuwa king.
Si ni David.
King.
Eh?
Si ni David.
Alikuwa nani? David.
Eh.
Na wewe?
Eh, hata mimi ni huyo.
Wewe kitu mfanye.
Sio King Solomon.
Bwana, sisi tujuangi mambo na Biblia. Ngoja niulize Joseph swali. Joseph,
Uliza. Joseph ni huyu.
mwanaume anakaa aje?
Mimi
Eh.
Kama wewe ungekuwa mwanamke, ungetamani kuolewa na mwanaume aina gani?
Wa aina gani?
Wa aina gani? Ndio hiyo Kiswahili ngumu baba.
Mkulima, boda boda au tajiri kabisa mwenye hela?
Yaani muulize kwamba wewe
cha kwanza hapo ambacho mimi kama mimi ningechagua, Mimi ningechagua kwamba mwanaume anayejishughulisha na kazi ngumu ngumu, ambaye anajishughulisha na kujitafutia kazi, si kama ambaye ni tajiri.
Wewe nyamaza, wewe hakuna kitu unajua.
Tajiri anaweza akakutoa kafara alafu ufe. Afadhali hata mkulima, make wote mnaumia kwa jasho vile maagano ya Mungu alivyosema.
Wewe Joseph, nikuulize hivi. Kwa hiyo wewe upendi boda boda, upendi mwanaume boda boda, na wewe saa hii na wewe ni boda boda, si ndio?
Mara ya kwanza nimetangulia kusema ni afadhali mwanaume anayejishughulisha na kazi ngumu ngumu ikiwemo na bodaboda na ukulima, maana hicho ni kitu ambacho huwa unatokwa na jasho.
Mm. Mm.
Maana kwa hii jua ambayo tunayoichomeka ni jua ambalo tunakula kwa jasho letu, ama vile agano la Mungu lilisema.
Mm. Ah.
Mtakula kwa jasho, wanaume mtakula kwa
Sijui kama unanipata
Tebo.
jasho.
Na wanawake watazaa kwa ujumla.
Yako
Kwa hiyo Joseph, wewe ungeolewa na mwanaume yoyote?
Si mwanaume yoyote, nimechagua mkulima.
Oh, mkulima.
Kwa pointi yangu ni mkulima.
Hata
Wewe upendi tajiri.
Tegera.
Hapana, mambo na tajiri walikufa wakasiaje.
Sasa nikuulize Joseph, huyu mwanaume akijishughulisha hivyo alafu baadaye atajirike, utamwacha juu ametajirika, juu hutaki tajiri?
Muraka wakati hivi na hivi, na ile saving yake alikuwa anaweka 400 alafu 400 kamzuri kaenda kamzuri 400 tumiki
Ah, hilo nalo ni swali ngumu, afadhali tumuulize Mnyandusi kama anaweza kufafanulia.
Wewe unasema unapenda mwanaume mwenye
kila mwana challenge
Pesa
anajishughulisha. Kwa hiyo mkijishughulisha hivyo alafu baadaye aje kuwa tajiri, utaachana naye juu wewe hutaki mtu
na vilima ase
Wewe Mnyandusi, tupe habari hizo
tajiri.
etaike
tafadhali, hizo mwenzako.
mimi ningewapenda kuambia hata saa hii si lazima mwanaume aoe mwanamke, anaweza oa mwanaume mwenzake kwa makubaliano wenye watakuwa wamekubaliana.
Mm. Mm.
Eti mwanaume mwenzake
Content tokora.
Wana content ikuli
Hey, ni Kiswahili.
kwani waja koi.
Sasa ndivyo hivyo, siku hizi mahali maisha imetufikisha, si lazima uoe mwanamke,
ni mwanaume.
unaoa mwanaume kwa mwanaume.
Ona kama akili yako si sawa.
Lakini wewe una akili. Si wanasemanga akili ni nywele.
Hiyo kitu iko,
Na naona uko na nywele mpaka na ndevu na una. Yaani mwanaume au mwanaume.
unaweza pata niko na mambo product mingi kwa mwili. Unajua kila mtu aliumbwa na maumbile yake.
Lakini wewe unapenda wanaume ndio maana. Mimi hebu toka mbele yangu. Unataka kuninoti.
Mambo.
Eh? Bro. Unataka kuninoti.
Si ndio?
Ati unaweza olewa na mwanaume.
Mwanaume. Sasa mimi sina kibombo ndo laja na mwanaume.
Sasa hii wanasema si lazima ukuwe mwanamke.
Si unapigwa nyuma bro.
Sasa shida nyuma mimi nitafunguliwa na mimi sitaki kufunguliwa.
Si kuna pampers utakuwa unavaa.
Na pampa unajua mimi sasa mimi nikifunguliwa na bibi yangu atanichukua aje na mimi mwenyewe namfungua. Sasa
Chama itakuchangia ununue pampers ya mwaka mzima.
Chama itakuchangia.
ya mwaka mzima shida, najua shida mahali iko ni ile ambayo sasa chama mnaweza nichangia sawa eh? Sasa ukisha nichangia, tatizo ni lile kwa hizo pampers pia after hizo hela nimetumia zimeisha, pia nitaendelea kuteseka na hiyo matibabu yangu yataendelea kuwa ya hali ya juu.
Sasa sisi wewe kubali tu uolewe na mwanaume.
Na
Sisi kama chama tutakuchangia shilingi pesa yenye utakula mwaka mzima na matibabu ya mwaka mzima, na wewe unatafuta hapa.
Kweli bro,
Eh.
na mbona hilo wazo lako linakuja ni kama liko sahihi ama linakuja ni kama ngoja nilifikirie.
Wewe fanya hivi, fanya hivi. Wewe kama uko tayari jamani, ndio huyo. Huyo analomboza.
Wewe Lomboza boy, una hela,
Kuna siku hizi wana hela.
Ah ah.
Kuna hela, kuna hela.
Wewe ndio unataka mchumba ndio huyu.
una uwezo wa kuninyonya matiti?
Ipo.
Una uwezo?
Ipo.
Muulize hivi ana uwezo wa kufanya hivi.
Na mrenda je?
Hatutumii mrenda.
Sasa tumia nini?
Tunatumia, kuna mafuta ingine inaitwa hapo grease.
Na mbona walisema mrenda ndio unafanya sahihi?
Oil.
Hakuna matani, ni moja kwa moja.
Ni mwejeje.
Ni hatari, hana matani.
Remember
Hivi unajua huyu jamaa hivi ni akina nani wale wanakulanga au watu ni YouTube ama ni mtu
Ah, unajua not
YouTubers eh?
yoyote?
YouTuber, not YouTuber.
YouTubers eh?
YouTuber wanaharibu jina YouTuber. Hao watu ni wanaitwanga gay.
Magei, sio YouTuber. Wale wako after time, wako YouTube wanaenda kutafuta wale wase wanajua kurombosa YouTube, wale wanaoga kwa diva. Ndio maana unaona video mingi zina trend sababu ile wanaoga uchi. Sasa watu wanachukulia eti unafanya YouTube kumaanisha wewe ni ukifanya ukioga mtoni naked.
Kama wewe vile unaendanga hapo Tazara.
Hivi wewe nikuulize Mnyanduzi, ile siku nilikuona mkiteremka na ule kule chini, kwani pale mlienda kuliomboza au vipi?
Ni Mnyamwezi.
Mlienda kunawa au mlienda kuoga matako?
Tulienda kusagamua.
Kuzagamua kwenye mnyungurusi ama?
Unajua kusagamua?
Sasa Patero, wewe umekubali kuolewa bro?
Umekubali kuolewa na mwanaume mwenzio?
Mimi ukweli, mimi
Eh.
ngoja niseme ya kwamba
Umetoka madamu ona ramani. Hiyo ndio yako matando.
Ah, Mungu.
Bro, mzee wako si mwingine.
Umekubali kabisa Patero.
Ndio.
Mimi
Unataka ndoa. Unataka
Ah, Patero anataka ndoa.
hiyo ndoa tungepea bwana Kibumbusi hapa.
Ivunjike.
Lakini oya, jamani ndio huyo hapa.
Sasa jamaa katuongoze huyu hapa, huyu ndio mtoto mwenzio mwanamke
Tunatangaza harusi.
Apigwe
yani.
Huyu ndo anakuoa wewe.
nyeto.
Yani sasa tunapofika hapa huyu sasa namuona ni kama yani
Ah, mimi eh.
Mwe Mnyanduzi, Mnyanduzi, mimi ningependa kukwambia ndugu yangu, kwa kuwa ushachagua hili tukio la YouTube eh?
lakini
Lakini ningependa kukuuliza unaweza kubali sasa nikupige mabumbu?
Eh. Mabumu bora euro isome, bora dola isome.
Unaweza pigwa mabumbu?
Bora dola isome na kuachia mzigo baba.
Basi naomba leo nikupe shilingi 500 nikupige mabumbu ya nyuma kabisa.
Ah, nakulipia 500, sawa?
Na ngoja mlipie 500 alafu sasa
Nakulipia 500, sawa?
Oh, na nakwambia uende uoshe hayo manyoya yako,
baada ya hapo sasa kijana mwenzangu nakuuliza swali.
Ah, acha nimlipie, ngoja
Wacha atoe hela, acha atoe hela.
Swali
nikulipie 500.
Wacha atoe hela huyu.
ninalokuuliza ni kuwa pesa za
Ngoja nikulipie 500.
Mnyamwezi.
500 korobo kiano.
Ngoja nikulipie 500.
nionyeshe huku.
Kulipie 500.
Mambo ni live.
Si ndio hii?
Eh.
Mambo ni live.
Mambo ni live eh?
Sasa wewe bro, nani anaenda kusikia vizuri?
Ni mimi kwa
Unasikia vizuri kwa nani?
Kwa Munyandu
Mnyanduzi, kwa Mnyanduzi mimi leo namgongelea mabumbu.
Mnyandu. Sasa sawa, sasa Patero, wewe hii ndoa yako imeahirishwa.
imeharibika.
Jamaa anataka kupigwa
Nataka kupigwa
Shika hii pesa. Shika hii pesa.
shika hii hela.
Aha.
Hii pesa.
Ngoja.
Wewe bro, nimekulipia.
Ewe haya,
Kamera kanya
Wewe ndio upige mtu mabumbu.
poa vipi mwanangu, twende
sasa
Eh?
twende twende
Shoti moja,
sasa
Ni 500.
shoti moja.
hii hela ni 200, 400, 500.
Shoti ni 200. Ah, ngoja tu, ni shoti tatu tunataka.
Hii hela tunaongeza shoti tatu.
Shoti ni 200 200.
200 200.
Hii ni 600, shoti ni 200 200, shoti tatu.
twende. Mimi
Una uwezo?
Utaweza?
Una uwezo kana shoti tatu?
Eh?
Una uwezo kana shoti tatu?
Mpaka tano.
Haya, sawa, hongera.
Sawa.
utakubali?
Eh.
Hiyo hela ya tano haiko.
Sasa acha tusikie kama uko na ukali.